Ndugu wananchi, nimedokezwa kwamba wiki hii ya uwekezaji hapa Kagera imebeba kauli mbiu isemayo Kagera, eneo la kimkakati kwa uchumi wetu na Afrika Mashariki. Na kama ambavyo mtaona, kauli hii inakwenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Ndugu wananchi wote ambao mko hapa, vile vile kauli mbiu hii inaunga mkono utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayoishia mwaka 2020, inayoitaka serikali kuhakikisha kuwa inatoa mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa na unaongeza kutoka asilimia 9.9 kwa mwaka 2013 hadi asilimia 15 ifikapo mwaka 2020. Na hii itakuwa sanjari na sekta ya kuongeza sekta hiyo hiyo katika kuongeza ajira mara tunapoweka uwekezaji kufikia asilimia 40 ya ajira zote ifikapo mwakani mwaka 2020. Serikali ya awamu ya tano itaendelea kuhakikisha kwamba malengo yake tuliyojiwekea ya kisera yanafikiwa na kusimamia utekelezaji wa sera ya maendeleo endelevu ya viwanda ya awamu ya tatu iliyoanza mwaka 2010 mpaka 2020 sambamba na mpango wa pili wa maendeleo ya miaka mitano ulioanza mwaka wa fedha 2015/16 mpaka mwaka 2021, ambapo lengo lake ni kuendeleza uchumi wa viwanda nchini kote kupitia rasilimali tulizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ukiwa unamwakilisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, nataka nikuhakikishie sisi watendaji wenu wa serikali tunachapa kazi na hatulali, na tutahakikisha malengo yaliyotarajiwa yanafikiwa. Leo tuna miaka minne, bado mwaka mmoja. Nataka tuhakikishie tutapita kila eneo kuhakiki yale yote yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi na tunayasimamia. Na nitoe wito kwa watendaji wa serikali popote mlipo, na nyie mko hapa, kila mmoja ajikite kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi hapo ulipo, na ujiridhishe unatengeneza majibu yatakayomwezesha rais atakapokuja kutoa mrejesho kwa wananchi wake. Na sio siri, rais anarudi tena mwakani. Kwa hiyo tafuta majibu ya kumwambia rais ili awahakikishie Watanzania kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka, na tunataka tumpe miaka mitano mingine, na naamini na nyinyi mtaniunga mkono katika hili ili amalize kero zetu zote. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Kagera mko tayari? Hayo ndio mambo hayo. Lakini pia nataka niwaambie wananchi mlioko hapa, maadhimisho haya ya wiki hii ya uwekezaji hapa Kagera yanalenga sana kuwakutanisha wadau mbalimbali wa uwekezaji. Wadau hao ni pamoja na wafanyabiashara kutoka ndani ya mkoa, nje ya mkoa huu, nje ya nchi yetu, wakiwemo majirani. Na leo ni ushahidi tosha, timu kubwa kabisa ya wafanyabiashara kutoka Rwanda iko hapa, wapigeni makofi. Timu kubwa kabisa kutoka Burundi iko hapa na viongozi kutoka Burundi wako hapa, wapigeni makofi. Hii ni ishara kwamba programu yetu hii itazaa matunda. Na mimi nimepita kwenye mabanda ya maonesho, nimeona kazi zinazofanywa na wajasiriamali, nimeona kazi zinazofanywa na viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Nimeona bidhaa nyingine zinazotengenezwa na wamama, vijana kupitia.
Kupitia mikono yao, na ni bidhaa zenye ubora, zimethibitishwa pia na TBS. Jambo hili sio la mzaha, lazima tujipongeze wana Kagera. Na kupitia kujipongeza huko na maonyesho uliyoyaona, hii inathibitisha kwamba fursa za uwekezaji hapa, fursa za biashara hapa zipo. Kwa hiyo wageni wetu kutoka Rwanda mmefika mahali pake. Wageni wetu kutoka Burundi mmefika hapa ndo Kagera. Wageni wetu kutoka Uganda, popote mlipo, hapa ndo Kagera. Fursa zote ziko hapa. Si wakuu wa mikoa na nyinyi mnanisikia? Hapa ndo mmefika Kagera. Hapa kila kitu kipo. Na mimi nitadokeza kidogo kidogo ili mjue kwamba kweli Kagera panawezekana na ni rahisi kuwekeza. Na wananchi hawa ndio hasa ambao wataleta bidhaa hizo mnazozitaka. Kagera oye! Pigeni makofi wana Kagera. Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hukufanya makosa kubuni hili. Ulichofanya hapa ni kuwaonyesha njia wana Kagera. Na mimi nawataka wana Kagera mtumie nafasi hii sasa kubadilika. Mmeanza vizuri, siku hizi hakuna vijiwe visivyokuwa na shughuli. Siku hizi hakuna kucheza pool saa 4, wote mko kazini. Na ndio kwa sababu Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wasema hakuna mchezo, tukutane kazini. Lazima tufanye kazi na nyie mko mstari wa mbele kufanya kazi, na kazi zenu nimeziona kwenye mabanda, endeleeni kufanya kazi. Si mnaona hata vijana wetu Josia na Rugambwa wanakuja hapa wanaimba, wanaonyesha maeneo ya kiuchumi. Wanafunzi wetu hongera sana, mmefanya vizuri. Huyo mwalimu aliyetunga wimbo huo, mwende mkamwambie waziri mkuu anakusalimia sana na kupongeza sana. Kwa kweli niseme tu kwamba kitendo hiki cha programu hii kuwepo hapa Kagera ni kitendo tarajiwa, na tunaowakaribisha hapa ni wale wanao wenye nia njema ya kufanya biashara na mkoa wa Kagera. Na unaposema Kagera maana yake pia na Tanzania. Na mimi nasema endeleeni kuchanga.